Remo na Mama Sera mumepata mkaza mwana Alexi alomchagua waishi vyema na upendo. We have, we have, we have noti, we have, we have, la la la.
Kwa hivyo siri mojawapo ambayo msikilizaji nilikuwa sijakupasha kuhusiana na Evans Santos ni kwamba kando na yeye kuwa mfanya biashara ambao biashara yake atakuwa anatujuza ni gani, pia yeye ni msanii. Usanii ulianza lini wewe?
Okay, mi usanii, okay, mwenyewe yani sitaki, sipendi mtu aniite usanii, ni ile nimependa tu bango.
Aha. Aha.
So kuna wakati nilihojiwa kidogo na kuna redio fulani ilinihoji.
Aha, aha, aha.
So ikaniuliza wapenda nyimbo gani, nikasema, nikaimba.
Mhm.
So after kumaliza tu hivi, kuna msichana anaitwa, si msichana sasa ameolewa, anaitwa Redempta Mapema.
Naam, naam. Mhm.
So, yeah, yeye ndo alinipigia sasa, sema Santos, nataka uniimbie nyimbo yangu lakini ya anniversary.
Redempta, aha.
Naambia madam, wacha jokes bwana. Anambia si jokes Anto, niko serious. So kadri siku zilivyokuwa zinakaribia ya anniversary yake, kama bado one week hivi, nikaona msichana ako serious.
Naam. Mhm.
Sasa mimi nikamwambia tu kama jokes.
Iyo kuuliza nyimbo iko wapi? Nyimbo iko wapi?
Nikamwambia tu kama jokes, nikamwambia boss, basi nitumie pesa afu nitaongea na Mozenga.
Aha. Mhm.
Nikajua kweli msichana ako serious. Nikaona tu pesa ametuma tayari.
Akatuma pesa. Aha.
So nikatafutana na Mozenga. Mozenga ndo nikaongea naye, nikamuelezea ile story, akaniambia sasa wewe kitu chenye tuweza fanya, mimi nitakuandikia nyimbo.
Naam, naam. Mhm.
Wewe ndio ifanye zoezi afu kesho uje. So ndo akaniandikia hiyo nyimbo ya kwanza, yeye ndo aliniandikia Mozenga.
Aha.
Nikaenda nikaifanya zoezi kidogo, kesho yake nikarudi wa studio akanirecord.
Naam. Mhm. Mhm.
Na watu wakaipenda, sikujua kama itapendwa lakini
Hapo ndo ukaanza sasa safari ya mziki.
nafikiri hiyo kibao uko nacho pia, itwa Redempta na Norbert.
Haya, Redempta na Norbert.
Hiyo ndo nyimbo ya kwanza niliimba.
Okay, Redempta na Norbert, Redempta na Norbert nitakuwa nitafuta, nikipata nitakuwa naicheza. Lakini tukianza tu mahojiano yetu rasmi, Evans Santos, tungetaka kujua chimbuko lako ni wapi? Tunataka kujua kule mwanzo kabisa, huko mwanzo chini ndo tuweze kupanda mpaka kwa biashara.
Okay. So utakujua kuhusu biashara sasa.
Naam. Ulizaliwa wapi wewe? Tuanze huko chini, tunataka kujua chimbuko lako.
Okay. Okay, mimi ni mzaliwa Kakoneni, Malindi, Kilifi County.
Kakoneni ambayo iko Malindi. Aha.
Kusoma nilisoma shule ya msingi, nilianza pale HGM Malindi.
HGM ni wapi? Aha.
Nilianza class 1 mpaka 2, mamangu akiwa mwalimu pale Ganda.
Mhm. Mhm.
So after hapo wajua alipigwa transfer.
Mhm.
So wajua mambo ya mapenzi, ma sweetheart, tuna bwanake.
Mtu na bwanake.
Sasa kabidi apigwe transfer akaja Mombasa.
Naam.
Ndio pia sisi tukatoka Malindi tukaja sote Mombasa, sababu babangu yuko huko Mombasa afanya kazi huko.
Mombasa. Naam.
So hapo ndo nikasoma hapo Fahari Primary mpaka nikamaliza class 8.
Mhm.
Nilipomaliza class 8 nikaenda Machakos, kasomea Machakos form 1 pale Mumbuni.
Shule gani Machakos? Mhm.
Kasomea form 1. Nilivyotoka hapo ndo wajua sasa yani sikupenda ile mandhari ya kule.
Mhm. Hukupenda Machakos. Kwa hivyo Machakos ulikuwa mpaka form ngapi ama kidato cha ngapi?
Nilisoma tu form 1.
Aha.
So sababu nilivyorudi Disemba hapo, unajua kule kulikuwa yani na bullying ile yani wakasema hapa ni kurutu yani anafanywa hivi.
Uliporudi holiday?
Nikasema do, kaamba madam mimi siwezi rudi huko.
Mhm.
Kwa sababu cause mimi mwenyewe nilikuwa na hasira. Sasa kuna Msomali kule yani tulikosana naye vibaya, nikamwambia mimi siwezi rudi kule kwa sababu naweza muumiza, mimi sitaki.
Mhm. Mhm.
So ikabidi nije wa boys.
Mhm.
Pale wa boys ikabidi kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda Machakos, nikamwambia basi itabidi urudie form 1. Mimi sikukataa, ikabidi nirudie tu form 1, nikasoma pale nikamaliza form 4.
Kwa hivyo kidato cha kwanza ulikisoma mara mbili. Hii, Introduction to Biology ukarudia tena hapo hapo.
Kabisa.
To chemistry ukarudia tena hapo. Alright, kwa hivyo ukasoma mpaka kidato cha nne.
Nilipomaliza hapo nikaenda college Mombasa Aviation nikafanya clearing and forwarding.
Mm. Mhm.
Nilipomaliza clearing and forwarding nikasema sababu sasa kazi venye imekuwa ngumu, acha nikafanye shipping management.
Naam. Haya, zuia papo hapo. Tupatie miaka. Huu mwaka ambao ulimaliza high school ama kile kidato cha nne ilikuwa mwaka gani?
28.
Mwaka 2008. Haya, turudi nyuma kidogo.
Baba alikuwa anajishughulisha na kazi gani? Maanake ulisema mama alikuwa ni mwalimu akapigwa transfer.
Babangu alikuwa tuseme kama engineer kwa sababu hizi alikuwa afanya kazi pale Seko. Ni Seko ama Sako, Seko, Seko pale Alpha Logistic. Hao ndo walikuwa wanatengeneza hizi meli, ferries, ki breakdown pale wanapeleka pale, tengeneza fanya mambo hapo.
Kwa hivyo sasa mlipopigwa transfer, mlipoletwa Mombasa ndo ikabidi Mombasa ndo makao. Kwa hivyo Mombasa mkao mwaishi wapi?
Mombasa miaka yetu yote Kachuda. Hapo ndo babu yangu alikaa, watoto wake wamekaa hapo, mpaka babu pia akaa hapo, mpaka ameretire juzi. Sasa nyumba haina mtu, atafutiwa mtu.
Haya.
Lakini kutokezea mtu atakaa hapo.
Alright, kuna ile hali yale mazingira ambayo ulikuwa unainukia nayo. Katika yale mazingira ulikuwa unainukia nayo, je, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda sana kuvifanya ulipokuwa mdogo? Je, ilikuwa ni mziki ama ilikuwa ni kipi ambacho ulikuwa unakipenda sana?
Okay, mi okay, si, watu uniambia Santos, hii kitu ulijuaje? Okay, mi yani ni ile interest. Unajua mi nilikuwa napenda sana, naweza ona kompyuta mtu ameweka hapo nikachokora chokora, akanitukana mpaka mamangu akaja ikafika wakati sasa kama wewe wasoma hizi alafu huku kwa kompyuta nini. Sasa wewe ukasome tu kompyuta, nikamwambia siwezi soma hiyo kitu kama najua sasa nisomea nini.
Kwa hivyo katika utoto wako wewe ulikuwa ni ule mtu ambaye ulikuwa unataka kujua vitu vinafanywa vipi.
Nilikuwa
Kiwe kinakuhusu hakikuhusu, wewe bado utazidi kuchokora.
kwa hiyo nakumbuka kuna mara kwanza ilifungua ile, kuna zile redio za aerial zile ya babangu ilikuwa imeharibika. Ile unavuta aerial juu hivi. Ndio hata yeye mwenyewe alishangaa nimeitengeneza vipi kaimba. Sasa wakati hapo ndo nilianza kupenda bango, nilikuwa kama class 7. Kwa nilikuwa sipendi kutoka kwa nyumba, kwa ikifika Jumamosi wakati huo ilikuwa sijui redio nyingine inaitwa sijui Shake FM nafikiri.
Bango. Haya, tuachane na hilo la kuhusiana na hizo redio zingine, lakini kwa hivyo ulikuwa unapenda bango pale na ulikuwa unainukia katika ile hali ya kuweza kusikiza redio.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe redio ndo ilikuwa ni kitu chako cha karibu cha kuweza kujipatia burudani nacho.
Kabisa.
Alright, turudi katika huu mwaka 2008, umeshamaliza shule ya upili, unasema kwamba uliingia college. Sasa pale mambo yalibadilika ama ulizidi kuwa mtu yule yule wa kuweza kusikiza viredio, wa kuweza kuharibu vifaa kule nyumbani na kuvitengeneza, ama mambo yalibadilika?
Mambo ya kubadilika. Kwa mi after nimaliza high school, ndio nilikuwa nikipenda kukaa sana na babu yangu kule Nyali.
Naam.
So kuna cyber pale aunti yangu alifungua.
Naam.
So akaniweka pale. So hiyo kitu ndio ilinifanya mimi nikaona ile interest kabisa, nikakujua hii kitu yafanywa vipi. So kuna shemegi yake huyo aunti yangu. Unajua alikuwa akija anapenda anafungua zile kompyuta nini anaangalia.
Naam.
Mimi namwangalia tu kwa macho. So mimi nilisomea tu kwa macho hizo kompyuta, ndio nikawa nikitoka jioni naenda college, narudi pale asubuhi nafungua kazi, nafanyia aunti yangu kazi nini. So kompyuta nilijua tu hivyo mambo ya design nini.
Lakini ulienda shule kusomea clearing and forwarding. Hiyo clearing and forwarding ulifanyia kazi kweli?
Kila nilifanya kama miezi 3.
Aha.
Nilifanya kama miezi 3 lakini nikasema unajua kwa akili yangu siku zote nilikuwa nasema mimi siwezi sitaki kuandikwa kazi. So nilipata kazi mahali hapo nikafanya miezi 3. So ilibidi nitumie ujanja ndio nitoke. Kwa sababu nilimwambia nataka kurudi shule yule boss. So alivyosikia tu vile nataka kurudi shule na aliona jamaa anajua vitu vingi. Akawa ameanza kunikoach vitu vingine nilikuwa sijui kama one week, lakini mimi nikamwambia hivyo hivyo nataka kurudi shule. So ikabidi nitoke ndo nikaanza hizi mambo ya kuprint t-shirt.
Haya, ngoja mwanzo huko kwa t-shirt tusikimbilie sana. Unasema kwamba hukutaka kuajiriwa.
Sikutaka kuajiriwa.
Kwa nini hukutaka kuajiriwa?
Okay. Unajua kuna ile nilikuwa nikisikia tu watu wanasema do, unajua kazi ya kuajiriwa si nzuri vile sababu sasa ukifa hivi watoto wako watarithi nini? Unaona?
Naam, naam.
Hiyo ndio kitu ilinitia motisha, unaona? Kuajiriwa si mbaya. Lakini pia unajua ukiajiriwa pia inataka uwe una akili ya biashara. Unajua pia ufungue biashara. Lakini sio mbaya, lakini mwenyewe
Kwa hivyo unaniambia mimi pia nifungue biashara.
aweza fungua biashara ya kando.
Aha. Naam.
Unajua anything can happen. Unajua kazi umeandikwa za shangaa kazi imesimamishwa. Ukajua ukashindwa utafanya nini?
Pengine katika maisha yako ulipokuwa unakuwa, je, kuna mtu ambaye alikuwa ameajiriwa na mambo yakamwendea kombo ndo ukaona wewe afadhali hutataka kuajiriwa, utataka kujiajiri mwenyewe?
Hakuna mtu mwenyewe tu ilikuwa kitu yangu tangu kitambo. Kwa vitu zangu mwenyewe, vitu zangu nyingi, yani nilikuwa naanza kufanya uchunguzi.
Nilikuwa napenda kufanya uchunguzi.
Naam. Kwa hivyo ile hali ya kuweza kubaini baini mambo ndo ukajipata katika ile hatua ambayo uko kwa sasa hivi. Lakini sasa biashara hii ya t-shirt na mziki gani ndo unaipatia kipaumbele zaidi?
Biashara t-shirt.
Biashara t-shirt. Aya, atakaporudi msikilizaji, tutakuwa tunazungumza ni wapi alipoanzia kuhusiana na hizi t-shirt ambazo yeye huwa anazitengeneza katika kampuni yake hii. Kampuni yako inaitwaje, Evans?
Santos and Printing.
Santos Wear and Printing Kenya. Hiyo ndo kampuni ya kwako na utakuwa utatujuza pia ulianza lini na kwa sasa pengine ni mafanikio yapi ambayo umeyapata katika ile biashara yako. Msikilizaji, kama unategea kipindi kwa sasa, unaweza kunitumia ujumbe fupi kwa 20931 kama uko na swali lolote kwa Evans hapa, jinsi ninavyojaribu kuweza kumuuliza maswali. Pia nawe kama uko na swali ambalo unadhani kwamba ni bora zaidi aweze kulijibu, tafadhali nitumie tu ujumbe fupi wako kwa 20931, 20931. Utakaporudi ndio tutakuwa tunaangalia ile hali ambayo ilimfanya mpaka yeye akafungua hii biashara kwake. Kumbuka hivi leo msikilizaji, basi tunaangalia kuhusiana na vijana na ujasiriamali. Huyu ni mmoja kati ya wale ambao wameweza kujipatia nafasi, wameweza kujiajiri wao wenyewe na anaweza kufanya mambo kulingana na ile biashara yake jinsi inavyompatia kipato. Kwa haraka upesi nikiangalia katika kurasa zetu za kijamii hapa, kuna jamaa mmoja ambaye ni rafiki sana wa Radio Kaya, huyu anajiita Karisa Fagio, anasema Santos, napenda kazi yake, ni kijana mzuri mchapakazi. Huyu ni Karisa Fagio, mmoja wa wale wafanyabiashara ambao wameweza kubobea sana katika ukanda huu wa Pwani.
Namjua.
Alafu pia vile vile kuna Baraka Williams anasema Charo Mashati wakakoneni Zigwirwa ni Mombasa. Ukitoka ambia Mwambui akulete. Okay, sawa, nimepaona. Sifanyi promo za bure kama Santos hapa. Santos, tunapofanya interview wache kufanya promo za bure hapa. Mwingine ni nani hapa? Kuna Chungus de Moses anasema big up bro. Okay, asante sana. Kuna Eliud Dinandi anasema pamoja sana. Karisa Dalav, kijana wangu Evans Santos wakilisha mimi. Aya, bila shaka Karisa Dalavu ni moja kati ya wale ambao ni wafuasi wako. Baby Tasha anasema safi sana kaka. Okay, asante sana, zidi kutegea papo hapo. Lakini kumbuka jamani, mimi nataka muweze kumuuliza Santos maswali kuhusiana na biashara yake na pia vile vile kuhusiana na ni mambo gani ambayo aliweza kuyaepuka ama ni vipi aliweza kufanikiwa mpaka yeye mwenyewe akasema kwamba anafungua biashara ya kwake. Wewe kijana ambao unanitegea kwa sasa hivi, kuna vijana wengi ambao tunasema hakuna kazi na Kenya pia kuna ugumu wa kuweza kupata kazi, lakini huyu ni mmoja kati ya wale ambao wameweza kujinasua. Kwa hivyo kama uko na swali lolote pale ulipo kwa sasa, hauna shughuli ya kufanya, Santos ako na siri, na hii siri sitaki aondoke hapa studioni bila wewe kuweza kuitambua. Kwa sasa tunampata Chilibasi na kibao John na Liz.